Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka sala na salam zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na kila Muislamu atakayemfuata kwa wema hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah tujalie nasi kuwa miongoni mwa Waislamu hao, Allahumma amin. Na ndugu zanguni, kama ilivyokuwa ada kila siku ya Ijumaa baada ya swala ya magharibi katika masjidi yetu hii nzuri, huwa tunakumbushana mawili matatu yenye kuhusiana na dini yetu. Na leo inshallah tutaendelea katika mada tuliyokuwa nayo wiki jana, kwa kuwa ni mada ambayo tutaenda tunaizungumza kidogo kidogo. Tulikuwa na mada inayosema ya kwamba sababu zinazopelekea mtu kupatwa na majini, sababu zinazopelekea mtu kupatwa na majini. Na wiki jana tuliona sababu ya kwanza tu. Tumeona sababu ya kwanza ni kitendo cha mtu kuingia adabuni bila ya kusoma dua. Hayo tuliyaona kwa mapana na marefu wiki jana. Kitendo cha Muislamu kuingia chooni bila ya kusoma dua, basi ni moja mwa sababu zitazopelekea Muislamu huyu kusibiwa na majini. Na pointi ya pili leo tutazungumzia nukta mbili pia au sababu zingine mbili za kuongezea. Kisha siku baada ya siku tutakuwa tukizungumzia sababu tofauti tofauti kadri tutakavyowezeshwa inshallah. Sababu ya pili takayopelekea au inaweza kumsababisha mtu kupatwa na majini ni kitendo cha mtu kutokusoma dua wakati wa kuvua nguo. Wakati wa kuvua nguo, unataka kuvua nguo zako, kuna dua ambayo wapashwa kusoma, na hiyo dua itakuwa kinga kwako, sawa. Na kitendo cha kutokusoma hiyo dua kitasababisha majini waweze kukushuhudia maumbile yako, na kitendo cha wao kuweza kukushuhudia maumbile yako inaweza likawa ni sababu ya wao kukuvamia katika mwili, labda wakavutiwa na wewe sawa na maumbile yako yalivyo, wakawa wamekuvamia katika mwili, na hatimaye ikawa ni mwanzo wa wewe kusumbuliwa na mashaitani. Na dua ya kuvua nguo au dua kabla ya kuvua nguo ni fupi sana, kila mtu anaijua, ni kusema tu bismillah, tayari. Unataka kuvua nguo zako, sema bismillah, kisha unaanza kuvua mavazi yako. Hapo sheitani wa aina yoyote hawezi kukushuhudia, pana kuwepo pazia, sawa. Kwa hiyo tusiishi kiusanii usanii. Kijana, umefika katika nyumba yako, mnazoea kuita geto, umevua mashati huko, umeanza kuvua vua, kumbe kuna kajini kana kake pale kamekuona, mashallah, labda unanyanyuaga vyuma, umejaa kinoma na nini, wallahi kakakuvaa, na hatimaye ikawa ni mwanzo wa wewe kusumbuliwa na majini. Lakini ikiwa utakuwa ukisoma dua hii kabla ya kuvua nguo, basi itakuwa ni sababu ya wewe kuyaepuka haya. Tumesema dua kabla ya kuvua nguo ni nyepesi, ni ile ile dua ambayo unaitumia kabla ya kula, ni kusema tu bismillah, tayari. Bismillah, unavua nguo zako tayari, unakuwa katika ukingo, katika pazia. Mashaitani hawawezi wakakuchungulia, kwa msemo ambao tumeuzoea, hawawezi wakakuona. Lakini ukivuavua tu, shauri yako, shauri yako kabisa. Hiyo imeeleweka, wala haihitaji kusharehesha sana, haihitaji kusharehesha sana. Miongoni mwa sababu pia ambayo ni sababu ya tatu ambayo tutaishi nayo katika muda huu, kitendo cha mtu kutoka nyumbani bila ya kusoma dua. Kuna dua pia ambayo mtu amewekewa kusoma wakati anatoka nyumbani kwake kuelekea labda katika shughuli zake au kuelekea shuleni kwake au kuelekea popote pale ambapo anakopajua yeye.
Amewekewa dua ambayo apashwa kuisoma, dua ya kutoka nyumbani. Wewe ukijua tu mimi natoka nyumbani naelekea sehemu, soma hii dua, ni kinga kwako. Kwa nini? Kwa sababu hapa mabarabarani hapa wako pia viumbe ambao wasioonekana na majini. Kwa macho yetu sisi hatuwezi tukawaona, ndivyo Allah alivyopanga hivyo. Kwa hiyo tunavopishana pishana hapa njiani, kuna vitu ambavyo huvioni. Kwa hiyo katika hali ya kutembea tembea na nini, kwa sababu unakuwa ukusoma dua, basi jini anakuwa na uamuzi wa kukuvamia, kuingia kwenye mwili na kadhalika. Lakini unapokuwa umesoma dua, anakuwa hawezi kabisa, hawezi kabisa, bali hujiweka mbali na wewe, kwa sababu tayari umetoka umesoma dua ya kutoka nyumbani kwako. Tujitahidini ndugu zanguni, tuwe watu wa dua dua, dua za kisheria, lakini sio dua za kubunibuni, umekaa umepanga vitu mwenyewe. Dua ambazo sheria imezipanga, tumefunzwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizo ndio zenye manufaa na sisi. Lakini ukibunibuni vyako, hapo unakuwa uko kinyume kabisa. Kwa hiyo kuna dua ambayo tumewekewa ya kusoma pindi mtu unatoka nyumbani. Unatoka nyumbani unaelekea sehemu nyingine fulani. Tumeitaja faida yake kubwa ni kwamba wakati utakuwa uko njiani, basi wale mashaitani ambao huwa wanatembea na wao njiani wanakuwa hawawezi wakakudhuru. Kuna majini pale barabarani wanapita pita pale. Sasa ukitoka toka ovyo ovyo tu basi wanakuvamia. Na dua yenyewe si ndefu, ni dua fupi tu. Inaanza kwa kusema bismillah tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Narudia tena ni bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Wacha tufasiri maana yake, alafu tuchukue muda kidogo wa kuirejelea rejelea ili huenda katika kurejea ikawa ni yenye kubana kichwani na ikatufaa katika maisha yetu. Bismillah maana yake kwa jina la Allah. Tawakkaltu ala Allahi, ninamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wala haula, hapana hila. Hila maana yake ni ujanja, yani hapana ujanja. Wala quwwata, wala nguvu, illa billah, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza hii dua ndugu zanguni, ukiitazama ina maana nzito sana. Kama umetoka nyumbani, labda unapendelea kujielekeza kazini kwako, labda kutafuta riski, kwanza hapo unakuwa umeshakiri ya kwamba wewe hauna ujanja wowote wa kujipa riski. Unakuwa umeshakiri ya kwamba hauna ujanja wa kujipa riski. Na bila shaka baada ya kusoma haya maneno inaweza ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukupa riski kwa wepesi, kwa sababu umeshakiri kuwa hauna ujanja wala nguvu isipokuwa vinategemewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii dua ukiisoma kama umetoka nyumbani unaelekea kazini kwako, hapo pako asilimia kubwa za wewe kupata riski yako kwa wepesi, kwa sababu tayari umekiri kuwa uwezi ukaipata hiyo riski kwa ujanja wako. Kama umetoka nyumbani, wewe ni mwanafunzi, unaelekea shuleni kwako, unaenda kusoma, ukasoma dua hii, tayari unakuwa umekiri ya kwamba hauna ujanja wowote wa kuelewa chochote na kuhifadhi chochote katika yale unayoenda kuyasoma. Unakiri kuwa una ujanja wowote, kwa sababu kusoma kitu na ikabana akilini inakuwa si ujanja wa mtu. Inakuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ndio amefanya hivyo. Sasa kama ni mwanafunzi umesoma dua hii, kwa kweli kuna asilimia kubwa ya wewe kufaulu katika shule yako, kwa sababu umekiri kuwa hauna ujanja wowote wa kufaulu katika hilo. Kama umetoka nyumbani unaenda kutafuta riski, Inakuwa kuna asilimia kubwa ya wewe kupata riski kwa wepesi, kwa sababu umekiri kuwa wewe hauna ujanja wowote wa kupata riski wala nguvu yoyote. Kama umetoka hapo nyumbani unaelekea katika jambo lako fulani, basi lile jambo ambalo unaliendea Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea wepesi katika lile jambo lako, kwa sababu umekiri kuwa hauna ujanja wowote wala nguvu yoyote isipokuwa hivyo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hili jambo tusilipuuzii kabisa. Hii dua tu tukiisoma kila tunapotoka nyumbani. Labda umetoka nyumbani unasema mimi naelekea kumsabai jamaa yangu fulani, anaishi barabara fulani. So midhali tu umetoka nyumbani unaenda, soma hii dua. Soma hii dua, ni kinga kwako. Ni kinga kwako. Ni kinga kwako kabisa. Na ili tuhifadhi vizuri, wacha tuchukue muda dakika za mwisho mwisho kama hivi kuikariri ili iweze kukamata kichwani, na tujitahidi kuweka kwenye matendo. Siku zote matendo ndiyo huzingatiwa. Kwa hiyo hata mimi hapa ninakufunzeni, kama nitakuwa si mwenye kuweka kwenye matendo, inakuwa kwa kweli haya mambo hayana uzito kabisa kwa upande wangu. Lakini kwa yule ambaye ataweka kwenye matendo, huyu anakuwa ni mwenye ubora zaidi na zaidi, kwa kuwa ameweza kuweka katika matendo, ndugu zanguni. Kwa hiyo insha Allah, wacha turudilie kama turu tatu, kisha tupate kurudilia kwa wale ambao labda haijakamata vizuri, ili iweze kukamata kwa vizuri. Wacha nisome mimi turu tatu mwenyewe, kisha na nyinyi mrudilie kama turu tatu hivyo, kisha tu tumekomea hapo inshallah. Nasoma turu tatu, mnisikilize kwa umakini, kisha na nyinyi tutasoma mnarudilia mara tatu kama hivyo, kisha tutazame kwa yule ambaye bado inamsumbua aweze kuitia kichwani kwake. Ni kinga kwako. Hizi dua ambazo tumewekewa katika dini, ndugu zanguni, ni kinga. Ni kinga kabisa. Wiki jana tuliona kwa marefu faida za ile dua ya kusoma unapoingia chooni. Hatutaki kuchanga mada. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa hapo walifaidika, faidika mambo mengi kabisa. Kwa hiyo naisoma turu tatu ni bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Na tutasoma kwa pamoja turu tatu, kisha kameramani azime kamera yake tu tujitahidi kutazama kwa yule ambaye bado anamsumbua aweze kuisoma inshallah. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi, tawakkaltu ala Allahi, ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Tena bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Basi dua yenyewe ndio hiyo, maana yake ni bismillahi, kwa jina la Allah, tawakkaltu ala Allahi, ninamtegemea Allah, wala haula, hapana hila, wala quwwata, wala hapana nguvu, illa billah, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tukomee hapa inshallah, ili tupate kurejelea kwa pamoja inshallah.